Kuhani ni lazima awe na sifa hizi mbili kuu, awe kuhani kamili, mwenye sifa kamili, lazima awe na sifa ya kimungu. He has some divine nature in himself. And the second sifa, awe mtu. He has to be human, not angels. Anatuambia barua kwa Waebrania. Kwa hiyo kuhani, why should he have those two qualities? Kwa nini awe na hizo sifa mbili? Kwanza, hapa niwahi kuzungumzia, nilizungumzia barua kwa Waebrania miaka mingi iliyopita. Labda siku nyingine tutarudia tena kwa Waebrania, maanake ni kitabu cha pekee kabisa katika au nafundisha third year, kwa wale wa third year tutakutana na sijui ni watu gani third year theology. Kuhani anapaswa kuwa mtu ambaye ni mshenga. Hmm? Kuhani si mshenga? Na mshenga ni mshenga kati ya Mungu na watu. That's why he is required to have those qualities. Yeye anakuwa mshenga au kiungo kati ya Mungu aliye mkuu, aliye mtakatifu sana, aliye na sifa hizo zote ambazo sisi hatuna. So lazima awe na sifa hizi, alafu pia awe dhaifu, mkosefu kwa kama mwanadamu halisi, in his weakness, sinfulness, unfaithfulness, infidelity, all that he has to have those qualities, ajue, azifahamu na asifahamu sifa za kimungu na afahamu. Sasa yeye anakwenda, anaweza kubeba sifa za kimungu akawapelekea wale walio chini huku wanadamu, akachukua matatizo ya wanadamu akayapeleka kwa Mungu. Otherwise he cannot do that. So he has to have those two qualities, hizo mbili.